Jesus. Baba, katika jina la Yesu, pokea sifa na shukurani tena kwa jioni ya pekee, jioni ya neema ambayo Bwana anakwenda kusema nasi na kutukabidhi haki zetu. Wewe Mungu uliye hai, Yesu wa pekee. Haleluya, haleluya. Kaa taratibu mbele za Bwana wetu aliye hai. Thank you Jesus. Wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu mfalme. Tunakubariki Yesu, tunakuinua. Kitabu hiki cha Zakaria 4 mstari wa 4, Biblia inasema, nami nikajibu nikamwambia yule malaika aliyesema nami nikisema, E Bwana wangu, vitu hivi ni nini? Ndipo malaika aliyesema nami akajibu akaniambia, hujui vitu hivi ni nini? Nikasema, la, Bwana wangu. Akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli, kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Nani wewe, e mlima mkubwa? Mbele ya Zerubabeli utakuwa nchi tambarare, naye alilikalia lile jiwe akuweka juu yake kabisa, pamoja na vigelegele vya neema. Haleluya. Biblia kwenye kitabu cha Waamuzi sura 16:20. Kisha akasema Samson, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha. Lakini hakujua kuwa Bwana amemwacha. Waamuzi hiyo ya 16 mstari wa 28 anasema, Samsoni akamwita Bwana akasema, E Bwana Mungu, nikumbuke na kuomba ukanitie nguvu, na kuomba mara hii tu, e Mungu, ili nipate kujilipiza kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili. E Bwana nitie nguvu. E Bwana unikumbuke. E Bwana unikumbuke. Haleluya. E Bwana unikumbuke. Tukiwa tunaendelea na kongamano la kuvikwa uwezo, jioni ya leo liseme hili neno kwenye moyo wako kiliandika, E Bwana unikumbuke. E Bwana unikumbuke. Sio amina, sema E Bwana unikumbuke. E Bwana unikumbuke. E Bwana unikumbuke. E Bwana unikumbuke. Hili ni neno la mtu aliye na shauku. Kuna kitu amekipoteza, kuna kitu kimeondoka katika maisha yake. Amekuwa sio yule tena, amerudi kwenye akili zake, anaanza kuona kabisa kwamba kuna kitu kimeondoka ndani yake, kuna kitu kimeondoka cha thamani, kuna kitu ambacho hakipatikani kwingine. Kitu alichopewa kitunze, kitu alichopewa kihifadhi, kitu alichopewa sikiuze, kitu alichopewa kimlinde na kilinde daima, kimeondoka kwenye maisha yake. Ndio huyu mtu anasema, E Bwana unikumbuke. E Bwana unikumbuke. Maneno haya yanatoka kwa mtu mkubwa sana aliyekuwa amevishwa nguvu za Bwana akiwa bado yuko ndani ya tumbo la mamake. Tunawaona wafalme wote, manabii wote Watumishi wa Mungu wote, wote waliofanya maajabu katika maisha yao, ni nguvu ya Mungu ilitenda katika maisha yao. Samson amepewa nafasi ya kumtambulisha Bwana kwa ulimwengu, awaonyeshe kwamba Mungu ni wa kipekee, yupo anatenda kazi. Ni kweli Samson alijionyesha kwa wale watu, alitenda makubwa kwa wale madui, mambo mengi yasiyoelezeka yakafanyika, lakini Samson akajisahau, akauza nguvu ya Mungu ndani yake. Baada ya kuuza nguvu ya Mungu ndani yake, Samson hakuwa chochote. Katika haya tunaona wazi kwamba Roho Mtakatifu ndiye mtoa nguvu, na ukifika mahali usipomwelewa, na akifika mahali na yeye kukadhirika, ile nguvu ikiondoka ndani yake, hakuna tena uthamani wa huyo mtu. Samson hakuwa chochote tena. Yule ambaye Wafilisti walikuwa wanafika mahali kumkimbia, Wafilisti walikuwa wanaona kama huyu mtu ni mtu asiye wa kawaida. Hey, Samson si yoyote. Nikuombe kwa jina la Yesu jioni leo, katika vitu vyote ambavyo napaswa kuvielewa kwamba kitu cha thamani katika maisha yako na katika maisha ya kanisa si kingine kuliko nguvu ya Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Uthamani wa wewe, uthamani wa kanisa ni nguvu ya Mungu Roho Mtakatifu katika choro kanisa. Kanisa lolote ambalo saini au ishara ya kwamba hili ni kanisa la Kristo ni nguvu ya Roho Mtakatifu katika roho kanisa. Ishara ya kwamba huyo ni mwana wa Mungu aliye hai ni nguvu ya Roho Mtakatifu katika roho ndani ya huyo mtu. Kwa ukiondoa nguvu, wewe si chochote. Biblia inasema wazi kwa Samson, alionekana ni wajabu kwa sababu ya ile nguvu. Alionekana ni wajabu kwa sababu ya ile nguvu, lakini baadaye akagundua ameuza ile nguvu. Nataka nikwambie jioni leo kwamba vita vyote vya adui shetani si juu ya mali zako, si juu ya fedha zako, si juu ya chochote ulicho nacho. Jioni ya leo lazima ujue vita vya adui shetani juu ya maisha yako, usije ukafikiri ni juu ya fedha zako, usije ukafikiri ni juu ya mali zako, usije ukafikiri ni juu ya utajiri wako, usije ukafikiri ni juu ya vyovyote ulivyo. Jioni ya leo nataka nikwambie vita vyote juu ya maisha yako ni juu ya nguvu ya Roho Mtakatifu katika maisha yako, kwa sababu hiyo ndiyo chanzo cha kila kitu. Nguvu ya Roho Mtakatifu ndiyo chanzo cha kila kitu, ndiyo chanzo cha ulinzi wako, ndiyo chanzo cha wokovu wako, ndiyo chanzo cha uzima wako, ndiyo chanzo cha neema yako, ndiyo chanzo cha kibali chako, ndiyo chanzo cha kumwona Mungu, ndiyo chanzo cha kufika mbinguni, ndiyo chanzo cha baraka duniani. Katika jina la Yesu aliye hai, ikiondoka hiyo, wewe si chochote. Kwa lazima ujue katika vitu unapaswa kutunza kuliko kitu kingine ni nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako. Watu wengi tunajua kutunza fedha zetu, wengine tunajificha mpaka benki, tunazificha mpaka kwenye tunachimba mpaka wengine wanachimba chini wanaficha. Watu wanajua namna kuficha vitu vya thamani katika maisha yao, lakini nataka nikwambie, hatungeficha vipi, hatungeweka popote, hivyo vitu vyote shetani akaamua kuvichukua atavichukua tu. Lakini ukificha nguvu ya Bwana aliye hai, hakuna mkono utakaogusa maisha yako, hakuna mkono utakaogusa kazi yako, hakuna mkono utakaogusa maisha yako yote. Jioni ya leo ni kuombe kwa jina la Yesu, katika vitu vya kutunza kuliko vitu vingine, tunza nguvu ya Bwana, tunza nguvu ya Roho Mtakatifu, maana hiyo ndiyo uthamani wako. Halo? Halo? Samson akapoteza. Alipopoteza akarudi kwenye akili.
Halo? Akafikiri, akawaza, akasema hivi, maisha ninaoishi sasa, mimi nilikuwa mtu wa ajabu sana. Mimi nilikuwa ni mtu ambaye nina uwezo wa kufanya lolote. Leo hii nimekuwa mtumwa. Leo hii nasagisha ngano. Leo nimekuwa msagisha ngano, mtu mkubwa sana. Mtu mkubwa sana. Akarudi kwenye akili. Nami niseme kwa jina la Yesu, kuna maisha ambayo Bwana alituandalia. Kuna maisha ambayo Bwana alituandalia kabla hata kuwekwa misingi ya dunia, lakini hatujayafikia kwa sababu hayo maisha huwezi ukayafikia, inafuatana na nguvu ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Haiwezekani Mungu kukuaminia mambo makubwa bila nguvu ya Roho Mtakatifu katika maisha yako. Jioni ya leo niombe katika vitu ambavyo napata uvitamani, hebu tamani nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huyu mtu akasema nitafanya nini? Akasema wazi kwamba nitakwenda tena. Akasema Bwana nikumbuke. Halo? Akasema Bwana nikumbuke. Kwa nini alisema nikumbuke? Kwa sababu Roho Mtakatifu ni mtoa nguvu, lakini pia ni mrejesha nguvu. Jioni leo uko urejesho kwa jina la Yesu. Jioni leo uko urejesho kwa jina la Yesu. Jioni leo uko urejesho katika maisha yetu kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu ndio mtoa nguvu, yeye mwenyewe ndio mrejesha. Halo? Kama kuna eneo lolote ambalo nguvu ilipungua, baada ya nguvu kupungua adui akapata nafasi katika maisha yetu, nasema jioni ya leo uko urejesho, uko urejesho, uko urejesho, uko urejesho. Halo? Bwana asifiwe. Kwa nini tunahitaji urejesho? Maana nguvu ya Roho Mtakatifu ndiyo mwamuzi wa yote katika maisha yetu. Yeye ndiyo mwamuzi. Nguvu ya Roho Mtakatifu ndiyo mwamuzi. Kanisa inafika mahali kutoelewa, na ndio maana inafika mahali wakati fulani, kwa sababu hatujui uthamani wa hiki kitu, wala hatuna hata shauku ya kukitafuta, wala hatuna hata shauku ya kukitaji, kwa sababu hatujui. Nataka nikwambie kwa jina la Yesu, nguvu ya Roho Mtakatifu ndiyo mwamuzi juu ya maisha yetu yote. Nguvu ya Roho Mtakatifu ndio inaweza kuamua uwe tajiri kiasi gani. Nguvu ya Roho Mtakatifu ndio inaweza kuamua uwe salama kiasi gani. Nguvu ya Roho Mtakatifu ndio inaweza kuamua maamuzi yako, mafanikio yako ya rohoni na mwilini. Nguvu ya Roho Mtakatifu ndio inaweza kuamua uwe na mume wa jinsi gani. Nguvu ya Roho Mtakatifu ndio inaweza kuamua uwe na watoto wa jinsi gani. Nguvu ya Roho Mtakatifu ndio inaweza kuamua ukabidhiwe nini. Jioni ya leo itaamua kwa jina la Yesu. Wale wote walio tayari kurejesha na kupokea nguvu, itaamua leo. Itaamua juu ya maadui wako, itaamua juu ya kazi yako, itaamua juu ya biashara yako, itaamua juu ya ndoa yako, itaamua juu ya huzuni yako. Katika jina la Yesu, chochote kilichopotea itaamua.
Kwa ule tayari lazima upokee. Ninamwona mtu ameshika hivi, haamini. Haamini. Halo? Unajua kuna watu wamekuja kutembelea, lakini wale waliokuja, nataka nikwambie hili ni wiki maalum. Ni wiki maalum kwa mahitaji maalum. Ni wiki maalum kwa mahitaji maalum. Haleluya. Mimi mwenyewe ninayehubiri hapa, toka nimeanza ninaona mazito na makubwa katika maisha yangu mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe. Sasa wewe je, itakuwaje? Rebo saka bakondabo. Nasema lazima kama kuna mahali nguvu ilipungua, ilikimbia, iliondoka, jioni ya leo uko urejesho kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwa sababu nini? Hii nguvu ndio mwamuzi. Iliposhuka, iliporejea kwa Samson, wow, wale wale waliomkamata wakaangamia. Halo? Waliokuwa na mdhihaki wakaangamia. Na Biblia inasema aliua watu wengi kuliko aliowaua hata kabla macho yake hajachoboka.
Jioni ya leo nasema kwa jina la Yesu aliye hai, kama wako watu watakuwa tayari kuirejesha ipasavyo nguvu na kuipokea na mioyo yao ikiwa na shauku kwa jina la Yesu, yale yote uliyoyafanya kwa miaka huko nyuma, kuanzia sasa kwenda mbele itakuwa zaidi. Utukufu wa mwisho utakuwa mkuu kuliko wa kwanza kwa jina la Yesu. Nasema utukufu wa mwisho, utukufu wa mwisho kuanzia leo kwenda huko utakuwa wa kipekee.
Halo? Halo? Aya, aya, aya. Wafilisti walisema tumemaliza. Wakasema hamna tena, hana tena lolote. Lakini nataka nikwambie kwa jina la Yesu, mtu yoyote ambaye ataamua kuishi na nguvu za Roho Mtakatifu hajawahi kufa kifo cha aibu. Hajawahi kuishia kwenye aibu. Hajawahi kuishia kwenye aibu. Samsoni siku kadhaa hapa katikati alionekana ameingia kwenye rana, alionekana anaishi kwa aibu na mwisho wake ni kama angeisha pabaya, lakini utukufu wa kwanza haukuwa sawa sana ule wa mwisho. Biblia inasema wazi, aliua watu wengi, aliua watu wengi, aliua watu wengi, aliua watu wengi. Yale matokeo ya mwisho yalifuta kabisa, yalifuta kabisa maisha yake ya nyuma yaliyokuwa ameshindwa. Nami nasema kwa jina la Yesu, jioni ya leo inawezekana kuna eneo ulikuwa umeshindwa, kuna eneo umelipoteza, kuna eneo limekwenda. Nasema kwa jina la Yesu, jioni ya leo hii nguvu inafuta vyote, inafuta aibu zote, aibu zote, aibu zote. Ile nguvu iliyofuta aibu ya yule mwanamke aliyetokwa na damu yake 12, ikatoka ile nguvu ikafuta aibu zote. Nami nasema kwa jina la Yesu, ile nguvu iliyofuta, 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 ile nguvu iliyofuta kwa Sara aibu ya kutokuwa na mtoto, akacheka tena. Ile aibu iliyofuka kwa yule mwanamke akacheka tena. Ile aibu yote nasema inafutwa, inafutwa, inafutwa. Misho yako, misho yako kuanzia sasa itakuwa ya utukufu usioelezeka.
Ribobos. Oh. Ah. Sema Yesu nikumbuke. Bwana nikumbuke. Tena kuomba akasema mara hii tu, alisema mara hii tu. Mara hii tu. Mara hii tu. Sema nikumbuke mara hii tu. Haleluya. Ribo saka bakuria. Bwana asifiwe. Uko uwezesho utakwenda kushuka juu yako. Halo? Halo? Uko uwezesho uliopotea utakwenda kushuka juu yako. Huo uwezesho sio kwa ajili ya kuhubiri tu. Ni uwezesho ambao unashuka kukuwezesha kwenye maeneo yote ya maisha yako. Unashuka kwa wale wafanya biashara, unashuka kwa wafanya kazi, unashuka kwa wakulima, unashuka kila eneo kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema uwezesho na upako unaongea sio kwa ajili ya injili tu, ni kwa ajili ya maisha yako. Halo? Huo muoni Samsoni baada ya nguvu kupotea, Samsoni na akapotea. Baada ya nguvu kurejea, Samsoni akarejea. Nasema kwa jina la Yesu, inawezekana nguvu ilipotea na wewe ukapotea, ukapotea kwenye field yako, ukapotea kwenye biashara yako, ukapotea kwenye kazi yako, hakuna kilichoonekana, lakini kwa jina la Yesu nguvu hii ikija itakurejesha tena, utajulikana tena, utafahamika tena, utaondoka tena. Hey! Kama uko tayari sema ndio. Halo? Bwana asifiwe. Kusudi la Roho Mtakatifu kuja katika maisha yetu ilikuwa ni kuleta sura na maisha ya kiungu ndani yetu, kuleta sura, sura ya Mungu, sura na maisha ya Mungu aliye hai. Kama ni hivyo, maisha yoyote ambayo si ya Mungu, Maisha yote ambayo hayana sura kama Mungu naye, jioni ya leo kwa jina la Yesu aliye hai, hayo maisha kwa nguvu hii yatarejea kwa jina la Yesu aliye hai.
Ndio maana aliposhuka Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste, sura ya Mungu ikaonekana, maisha ya kiungu yakaonekana, watu wale wakaanza kujulikana, watu wenyewe wakasema hawa sio wa kawaida, wakaanza kuwaogopa, wakaanza kukaa nao mbali. Nataka nikwambie, nguvu ya Roho Mtakatifu inabadilisha. Kuna watu leo wanakuchezea, kuna watu leo wanakuchezea, wanakuona mtu wa kawaida kwa jina la Yesu. Ikishuka hiyo watapiga saruti hata kabla haujasema lolote kwa jina la Yesu aliye hai. Hey! Ah.
Rabos. Kusudi la Roho Mtakatifu kuja siku ya Pentekoste, nimekwambia kuwa ni kuleta sura na maisha ya kiungu, lakini pia ni kuleta vipawa ndani ya kanisa. Vipawa ndani ya kanisa. Ni kuleta vipawa. Ndio maana Waefeso 4 mstari wa 7 mpaka wa 9 anasema, lakini kila mmoja wetu amepewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Hivyo husema alipaa juu, aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. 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 Akaleta vipawa. Haleluya. Vipawa. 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 Bwana asifiwe. Vipawa. Halo. Halo. Vipawa. Vipawa. Hivyo sema alipaa juu, aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Akaleta, akawapa wanadamu vipawa. Halo. Tunaposema vipawa, kuna vipawa na karama. Vipawa. Vipawa. Vipawa ni zawadi anayopewa mtu kwa ajili ya kumsaidia kuishi. Vipawa. Vipawa hivyo anapewa mtu ni zawadi, is a gift. Anapewa mtu kipawa kwa ajili ya ndicho ambacho kitamwezesha kuishi. Ndio maana duniani hatufanani. Wengine hawajasoma, lakini kwa kipawa tu cha kucheza mpira ni mamilionea. Wengine hawajasoma, kwa kipawa tu cha kupigana ngumi wako mbali sana. Wengine hawajasoma, kwa kuimba tu nyimbo zozote hizo wamepewa vipawa, vipawa hivyo, vipawa, vipawa, vipawa vikachiliwa, vipawa. Anasema alipokwenda mbinguni sasa aliteka vipawa. Alipoteka vipawa akawapa wanadamu. Akawapa wanadamu. Halo? Ndio maana nataka nikwambie, Roho Mtakatifu alipokuja, alikuja kuvifanya vipawa, kuvirevive, kuvitia nguvu, kuviamsha kwa jina la Yesu aliye hai. Ndio maana tunawaona watu waliokuwepo siku ile ya Pentekoste walikuwa ni watu wasio wa kawaida, watu ambao walidharaulika mtaani, watu ambao hakuna aliyewaheshimu, lakini baada ya pale maisha yao yalibadilika kabisa. Kwani ni kwa sababu walirejea kwenye nafasi zao ambao Mungu alikuwa amewaumbia. Nami niseme kwa jina la Yesu, iko nguvu ambayo inawezekana vipawa vyako, vipawa vyako, vipawa vyako vimezimishwa, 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 vimezimishwa. Jioni ya leo Yesu akufunue wewe ni nani.
Kuna vipawa, kuna karama. Halo? Karama. Karama ni kwa ajili ya utumishi kwa Mungu. Vipawa ni kwa ajili ya maisha yako. Vyote hivyo Bwana aliviachilia. Na sasa hivi kanisa lingekuwa na vipawa, kanisa na karama vikitenda kazi, nataka kwambie kanisa lisingekuwa na uhitaji wowote. Unapoona mtu anapiga chombo, hicho ni kipawa chake. Na ndio maana si wote wanaopiga gitaa, si wote wanaopiga drum, si wote wanaopiga
Solo au bass, chochote. Vipawa, vipawa. Na ndio maana nasema sasa baada ya hapo akatoa huduma. Kwa hiyo kuna vipawa, kuna huduma, kuna karama. Sisi tuliokoka, vitu vyote hivyo ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu wetu aliye hai. Na ndio maeneo ambayo shetani anabana, anayazimisha ili asifanye kazi kwa jina la Yesu. Ndio maana Samsoni alikuwa na vipawa, alikuwa na karama, alikuwa na huduma ndani yake. Ndio maana aliyafanya mambo yasiyoelezeka. Ukiingia kwa upande wa kupigana kimwili, alipigana kwa nguvu za Bwana aliye hai. Ukiingia katika mambo ya rohoni, alipigana kwa nguvu za Bwana aliye hai. Kila eneo alikuwa na vipawa vyote. Katika jioni ya leo kwa jina la Yesu, kipawa chochote na karama yoyote na huduma yoyote iliyofika mahali kuzishwa chini, inuke kwa jina la Yesu.
Halo? Na ndio maana shetani akitaka afike mahali kukuzimisha katika vipawa vyako, atakuinulia kiburi. Atakuinulia kiburi. Ndio maana kuna watu ambao walikuwa na vipawa visio vya kawaida katika utumishi wa Mungu aliye hai, leo hii hawapo. Kiburi kiliinuka, Roho Mtakatifu akaondoka. Shetani anafahamu karama yako ina uwezo wa kufikisha mbali kwa jina la Yesu aliye hai. Halo? Biblia inasema kipawa cha mtu kitampa nafasi. Kipawa kitakupa nafasi. Ukikiheshimu kipawa na ukaikabidhi kwa Bwana, kitakupa nafasi. Halo? Kipawa cha kufanya biashara kitakupa nafasi ya kuwa mfanya biashara wa hali ya juu. Kipawa hicho ulicho nacho usikidharau. Halo? Kitakupa nafasi. Lakini pia hiyo karama ambayo Bwana ameweka ndani yako usichezee, usitumikie kwa kiburi. Ikiondoka wewe you are nothing, si chochote. Huduma iliyowekwa ndani yangu. Na ndio maana kabla ya huduma kinakuja karama. Kabla sijawa mchungaji, karama ilikuwemo ndani yangu. Sasa huduma imekuja. Nikifanya mchezo vyote vinaondoka kwa sababu sio mali yangu. Maeneo ambayo shetani anayatafuta ndio hayo. Kwa sababu hiyo vitu ndivyo vinakupa uthamani. Kipawa kinakupa uthamani. Karama kinakupa uthamani kwa Mungu aliye hai. Huduma inakupa uthamani. Vitu hivi ukivitumia vizuri na ulinzi wako na kwake tofauti. Na ndio maana kwa jina la Yesu, kwa huduma niliyo nayo, shetani hawezi lolote, maana macho ya Bwana yako hapa. Huduma ulionayo inakupa special kwa Mungu aliye hai. Huduma ulionayo inakupa umaarufu kwa Mungu aliye naye. Rekoseka bakota ribosa rebababasana rabakonkorobosira. Kwa lazima ufike mahali kuelewa kwamba kipawa chako, karama yako pamoja na huduma iliyoko ndani yako ndivyo vinavyokupa uthamani na umaalum. Tunalindwa kwa sababu ya zawadi aliyotupa Bwana ndani ya maisha yetu. Tuko salama kwa sababu ya vile Bwana alivyotupa kwa jina la Yesu. Yoyote usione waajabu. Ukiimba ni kawaida tu, ukifanya lolote wewe ni wa kawaida tu. Lakini kuombe kwa jina la Yesu. Kwa nini wewe ni maalum? Kazi yako itakuwa maalum, biashara itakuwa maalum kama utaheshimu hivi vitu. Kama Bwana alienda mbinguni akachukua vipawa akaviachilia, hebu tuviheshimu, tuvilinde.
Halo? Halo? Oh. Ribo sakaba. Nataka nikwambie, wewe usingenifahamu kama Bwana asingeweka huduma. Siwezi kufika mahali kujidai. Nasema kama Mungu asingeweka huduma humu, wewe usingenifahamu. Ulimwengu usingenifahamu. Tanzania isingenifahamu. Mbeya isingenifahamu.
Sawa? Halo? Halo? Wewe mwenyewe hivyo ulivyo usingefahamika. Kiko kitu Mungu amekiweka ndani yako ambacho kimekufanya watu wakufahamu. Kuna watu leo mnaimba unajulikana kwa sababu Mungu ameweka hiyo karama na huduma ndani yako. Halo? Halo? Heshimu sana kwa jina la Yesu. Kile kitu ambacho Bwana amekiweka ndani yako ndicho kinakupa uthamani. Utajiri wangu unafatana nitakavyotumikia vipawa alivyonipa Bwana. Mafanikio yangu yataamuliwa na utumishi wangu katika vipawa alivyonipa Bwana. Mafanikio yako ya rohoni na mwilini yataamuliwa na vipawa unavyovitumikia. Ndio maana shetani hapendi, anavitafuta sana vipawa. Kuna watu hapa mmepewa neema ya kuhakikisha kanisa linakuwa salama. Usipofanya hivyo hauwezi ukawa salama. Ndio maana ndani ya kanisa kuna watu maalum wamepewa waone macho, wanakuona macho waombe, wanaona macho waombe, wanakuona macho waombe. Umepewa hiyo ili uliombe, ujua adui anakuja ili uombe. Biblia inasema nimeweka walinzi juu ya kuta zako Yerusalemu, hawatanyamaza usiku wa mchana. Kwa hiyo unavyofika mahali Bwana amekupa hicho, kitumie. Tumia. Sijajua kama unajua kwamba uko hapa kwa nini. Ribo sakaba. Lakini Mungu anasema alipaa mbinguni, alipopaa mbinguni akateka mateka vipawa kwa ajili yetu. Mwambie rafiki yako, wewe ni wa thamani kwa sababu ya hicho kipawa. Kwa sababu ya hicho kipawa. Kwa sababu ya hiyo karama. Kwa sababu ya hiyo huduma. Halo? Uwezi ukatumikia huduma, ukatumikia vipawa, ukatumikia karama, alafu kafa vibaya. Sio rahisi. Kwa sababu vipawa ndio vinaamua hata idadi ya miaka utakayoishi. Hata watu wasitake niishi, lakini mimi nitakitumikia kipawa na huduma. Maamuzi yanaamuliwa na hiki kipawa. Daudi alitafutwa sana na Sauli akatafutwa, akatafutwa, kilimlinda kipawa, ilimlinda huduma, ilimlinda karama. Biblia inasema kwamba Daudi pamoja na kutafutwa sana, lakini hakufa. Mpaka kitabu cha Matendo ya Mitume kinasema wazi, baada ya kulitumikia shauri la Bwana ndipo Daudi aliondoka. Nikuombe kwa jina la Yesu, hata wangekuweko maadui wengi wachawi aina chochote, usiogope. Kipawa, huduma, karama itakulinda. Halo? Vipawa ndivyo ambavyo vinaamua, narudia, mafanikio yako. Halo? Ukivitumikia hivyo vinaamua. Kwa ni kuombe chochote alichokupa Bwana kufanya, kifanye. Halo? Makusudi ya Roho Mtakatifu kuja duniani ni kuleta ufahamu wa kiungu ndani yetu, wa kiroho na kimwili. Kuleta ufahamu wa kiroho na kimwili ndani yetu. Ufahamu. Halo? Ufahamu. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 4:13 nasema, basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na ufahamu, wakastaajabu, wakatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Halo? Wakastaajabu. Wakastaajabu. Hawa watu hawana ufahamu, hawana elimu, wamepateje? Roho Mtakatifu akiingia ndani yako, anaingia na ufahamu wa kiroho na kimwili. Huo ndio utakao kusaidia namna gani ya kuishi kiroho, ndio utakao kusaidia namna gani ya kuishi kimwili. Ukiona mtu yoyote hafanyi lolote, yuko ndani ya kanisa, huyo ameibiwa ufahamu. Halo? Yaani yeye yupo tu, hajishughulishi na chochote na wala hatafuti chochote kufanya, Kwa sababu walio na ufahamu, hata kama leo hawana, watatafuta namna yoyote. Ufahamu utawasukuma kutafuta namna yoyote ya kufanya.
Kwa ukiwaona watu wako ndani ya kanisa wanaishi maisha hawafanyi lolote, hawafanyi lolote. Watoto wote ambao ni watoto wa Roho Mtakatifu hakuna omba omba. Sijui kama naeleweka, lakini uelewe usielewe, nasema hivi, Roho aliposhuka alileta ufahamu wa akili, ufahamu wa kiroho, vifungo vyote. Na ndio maana mtu yoyote ukimwona, narudia tena, yuko ndani ya kanisa ananena kwa lugha, hafanyi lolote na wala hajishughulishi kufanya lolote, huyo mtu anahitaji urejesho kwa jina la Yesu. Amefungwa, amefungwa. Watu ambao wanaleta matokeo katika ulimwengu tulionao ni watu ambao wamejaa Roho, wamepewa maarifa. Yale maarifa wanafikiri kufanya vitu mbalimbali. Hao ndio ambao wana uwezo wa kuleta matokeo katika ulimwengu tulionao. Isaka alikuwa ni mwana wa nani? Wa Ibrahimu. Lakini nasema hakufika mahali kuishi kwa mali za baba yake. Alitafuta na yeye, alilima, alifuga. Na anasema kwa ufahamu wake alilima hata wakati wa kiangazi, akamwagilia visima vya baba yake. Halo? Akapata vingi, akawa tajiri. Kwa nini? Yoyote aliyepokea nguvu ya Roho Mtakatifu hawezi kuishi kizembe, hawezi kuishi kiombaomba, hawezi kukaa nyumbani. Akili yake haitulii, akili yake haitulii kabisa. Ukiona huoni chochote cha kufanya, unahitaji neema ya Roho Mtakatifu. Ndio maana jioni leo tupo. Ukiona mtu yoyote alikuwa anafanya lolote, alikuwa anafanya biashara, alikuwa analima, alikuwa anafanya kazi, kazi imeisha, biashara imeisha, kilimo amekosa, alafu amekaa anasema kuanzia sasa kila kitu kilisha, siwezi kufanya lolote. Ujue huyo mtu anahitaji nguvu tena. Kwa sababu mtu yoyote ambaye amejaa nguvu ya Roho Mtakatifu, hata vitu vyote vikiisha, atajisemea mwenyewe kwa maarifa ya Bwana kwamba Biblia inasema mwenye haki huanguka hata mara 7 anainuka tena. Lakini wengine wanasema unajua biashara imeisha, biashara imeisha. Kwa kama imeisha, nililima vilikosa nilikosa mvua. Kwa hiyo unataka kumlaumu Mungu kwa nini hakuleta mvua? Unataka kumlaumu Mungu kwa nini hakulinda nani fedha yako? Biblia inasemaje? Inuka tena. Lakini huwezi ukainuka hii ikiwa salama. Kinachofanya ufanye mambo mbalimbali ni kwa sababu ya ufahamu. Ufahamu. Halo? Jioni ya leo Yehova tusaidie. Kama unaona wewe huna hata nyumba moja pa kuishi kama wewe, na unafika mahali moyo wako unatamani maeneo ya hali ya juu ambayo huyawezi kwa muda huu, ujue unahitaji ukombozi wa akili. Biblia inanena wazi, inasema si kwa uwezo wala kwa nguvu, lakini nani anayeharibu mwanzo mdogo? Nani anadharau? Nani anadharau mwanzo mdogo? Nani anadharau? Wakati Mungu anaumba, moja anaumba kulikuwa patupu. Anaumba siku ya kwanza,
Anaomba siku ya pili, hakuna mtu aliyejua kwamba kuna mwanadamu kama wewe utainuka. Kwa ni kuombe, unapoona mtu anafika mahali, ni kuombe kwa jina la Yesu. Hata kama una mume wako, hata kama una mke wako, unafika mahali mnapanga tununue uwanja sehemu fulani, anasema hapana, tusubiri tukanunue sehemu nyingine. Omba kwa mke wako, omba kwa mume wako. Nguvu imekamatwa. Walio wepesi wamepewa neema na ufahamu, wanaanzia popote, wanaanzia popote. Na nakuombea kwa jina la Yesu jioni leo, jioni leo kwa jina la Yesu aliye hai, jioni leo natamka uhuru kwa ajili ya ufahamu wako, ufahamu wako, ufahamu wako, ufahamu wako. Rabasakabo. Ukiona mtu yoyote ana marafiki wenye mambo mbalimbali, lakini yeye amebaki na moja, ujue huyo anahitaji msaada. Marafiki wenzake nao wananunua mashamba, wanapanda maparachichi. Marafiki nao wananunua mashamba, wanapanda miti, wananunua mashamba, wanapanda sijui na nini, lakini ana marafiki ambao wanachakalika, lakini yeye is doing nothing, hafanyi chochote. Ufahamu umekamatwa. Kwa sababu marafiki ndio ambao wanamfresh, wanamfanya mtu afanye zaidi ya, kwa sababu naye anatamani. Ukiona mtu yupo hatamani maendeleo ya wengine ili afike mahali naye kufanya kama wao, akili imekamatwa. Rabo Sakaria. Ni jioni ya urejesho. Ni jioni ya urejesho kwa jina la Yesu. Ni jioni ya urejesho kwa jina la Yesu. Ni jioni ya urejesho kwa jina la Yesu aliye hai. Nikuombe kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu alipokuja, alikuja kuleta ufahamu wa kiungu. Ufahamu wa kiungu ukiwa ndani yako, utafikiri kama Mungu asemavyo. Mungu alisemaje? Akamwambia Adamu na Hawa, nimeuenda kamiliki vyote, kamiliki vyote. Unaona ufahamu wa Mungu? Kamiliki vyote. Lakini sasa hivi maisha yanazidi kwenda, huna chochote, kila siku unalia. Na Mungu amesema kwenye kitabu cha Zaburi, anasema mbingu ni mali yangu, nchi nimewapa wanadamu. Akili yako inasemaje? Akili yako inafikirije? Akili yako inafikiri nini? Ukiona akili yako haisumbuki na maisha ulionayo yasiyofaa, ujue unahitaji msaada. Kuna watu wana struggle, kuna watu wanahangaika. Ndio maana watu wanafanya vitu mbalimbali. Kama ni wakulima wanalima hiki, wanalima hiki, wanalima hiki. Wafanyabiashara wanafanya hiki, huku wanalima, wanafanya hiki, huku wanalima. Na wengine ambao wamefungwa akili, anasema mimi sio mkulima, mimi ni mfanyabiashara milele. Nataka nikwambie, akili yako isipofikiri, kuna siku utazeka, utashindwa kufanya unalolifanya. Narudia tena kwa jina la Yesu, akili yako isipofikiri kwamba kuna siku utazeka, utashindwa kufanya unayofanya, na ukashindwa kufikiri nikizeka kitu cha rahisi ambacho kitanifanya niishi, ufikiri, ujue akili yako inahitaji ukombozi wa nguvu za Roho Takatifu. Muulize rafiki yako, ukifikia uzee umewahi kuwaza utakulaje? Umewahi kuwaza utakulaje? Muulize. Umewahi kuwaza utaishije? Leo hii unaweza ukafanya machinga. Miaka hiyo utafanya machinga? Eh? Mungu amekupa nguvu, unafanya machinga. Fanya machinga, nunua na mashamba. Kuna shughuli unaifanya leo hautafanya utakapokuwa mzee, hautafanya.
Sasa kama akili haifikiri chochote, lazima ufike mahali ujue no, hapa nahitaji ufumbuzi. Halo? Sio mchezo. Daudi anasema amekufa na uzee mwema, ameshiba siku na mali. Ayubu amekufa na uzee mwema, ameshiba siku na mali. Isaka hivyo hivyo, Abrahamu hivyo hivyo. Hawakuishi kwa mali za baba yao. Yusufu hakuwa juu juu, hakupelekwa na babake. Yakobo alifika mahali kufanya kazi kwa bidii mpaka akapata mke na mali. Abigaili pamoja na wanawake wake alifanya mbinu zote mpaka akawa na mali. Mwanamke yule wa Mithali 31 alifanya akawa na mali. Hatuombei. Ikitokea leo mume wako anakufa, utaishije? Muulize rafiki yako. Nakuuliza kwa jina la Yesu. Muulize tena, ikitokea leo mume wako anaondoka, how you live, utaishije? Muulize. Utaishije? Sasa nikuombe mwanamke, katika vitu unapaswa kuvililia na kuhakikisha mume wako ili jambo haliachi. Jambo la kwanza ni mahali pa kuishi na watoto wako. Usifikiri habari namna ya kuvaa, usifikiri namna ya kula, usifikiri namna ya kupendeza. Punguza vyote, mahali pa kuishi na watoto wako. Ukiwa kwako hatukinywa tu uji, Mungu atakuwa pamoja nawe. Yesu saidie. Leo hii nasema kama mume wako alikuwa fikiri chochote, muombe Bwana namna ya kumwingia kuongea naye. Kama mume wako anafanya kazi, muombe kwa jina la Yesu. Hata mkopo chukueni haraka, ili mradi anafanya kazi atakatwa huko, upate pa kuishi na watoto. Kama mume wako anafanya biashara, muombe Mungu aliye hai akuelewe, ile kidogo mnachokipata mkiwekeze, mpate pahala pa kuishi na watoto wako, kwa sababu hatujui ni nani atawahi kuondoka. Na usitafute kitu cha thamani kabla huna chochote. Usitafute nyumba ya hali ya juu kabla. Usijilinganishe na kazi ya mume wako, kwamba kwa sababu mume wangu anafanya kazi fulani, mume wangu ana biashara fulani. Usijilinganishe. Cha msingi pata nyumba kwanza ya kwanza popote, ili mradi watu wanaishi. Baada ya hapo ndo mnaanza kutafuta. Baada ya hapo, juzi nilienda kufungua nyumba ya mwanamke binti mmoja, nataka kusema binti ila tu ana mtoto huko chini. Nenda kufungua huko chini. Mume wake hana habari. Amemweleza eleza atafanya moja mitatu, haelewi. Haelewi kabisa na hana time na hiyo. Yeye mwenyewe akauza utu twa sokoni kidogo sana, kamtaji kadogo, amfahamu. Na siku nyingine mimi mwenyewe ndo nilimpa, hebu Mungu akusaidie. Imeisha yote, Mungu akusaidie. Lakini nilishangaa, anasema baba, nimejenga nyumba, chumba, sebule, chumba. Ikabidi niendeshe gari niende nikafike. Nimefika pale, nyumba ya kutosha. Nyumba ya kwao, chumba cha kwao, chumba cha watoto. Na mume wake anasema, mimi nyumba gani hii? Hajatoa hata senti.
Ndio maana nakwambia wazi kwamba ufahamu huu unatofautiana. Sasa na wewe ukisema na wewe utakuja kulia. Nataka nikwambie, nikikuonyesha hapa kichwa akisema 1 2 3, unaweza ukafika mahali ukashangaa imekuwaje? Nasema ilikuwaje? Akasema nilikuwa na changa changa kidogo, nikipata ile mchango nanunua bati. Na changa changa kidogo, nikipata mchango nanunua bati. Na changa changa mlango na. Lakini kuna watu walikuwa na changa changa mlango, wakipata nywele, wakipata mavazi. Wanachanga changa, wakipata hivi, wakipata hivi. Kuna watu kipita barabarani wanapendeza, ni michango sawa, lakini angalia wanakoishi. Kinachoamua maisha. Kwa usifike mahali ukaishi vyovyote. Naomba kwa jina la Yesu, Yesu afungue akili yako. Aya. Yesu tusaidie. Nataka nikwambie, hela iliyopita mkononi mwako leo ungekuwa na nyumba wewe. Fanya kazi. Muombe Mungu aliye hai. Lazima akili yako iangalie. Ukiona mume wako haelewi, acha kumpa hela. Mume wako afahamu haelewi, acha kumpa kushikie. Yeye atashika vitu vitakavyonunuliwa, ndio ataviona. Mume wako haelewi, unafanya biashara, unasema nishikie, anaenda na poa, alafu unalia. Zimeisha zote. Wewe mpumbavu, Mungu amekupa ndo. Abigaili akasema huyu Nabali na upumbavu anao. Alimjua Mungu. Nilikuwa naongea hapa juzi naona alimjua mume wake. Yaani mimi hapa siponijua naweza nikaharibu maisha. Yeye anachokifahamu afanye. Sawa? Sawa? Akasema Nabali na upumbavu anao, tena hafai. Anamwambia Daudi. Lakini ameleta mali, anasema naomba kwa kweli tusamehe, usituue. Yule mwanaume yule mwachaga alivyo, wewe mfahamu, mimi namfahamu, na upumbavu anao, tena hafai. Daudi akasema busara yako imenisaidia kutomwaga damu, busara yako na ibarikiwe. Acha kuniambia wewe mwanamke, narudia tena kwa jina la Yesu, ikitokea leo anaondoka mume wako utaishije? Wewe mwanaume ambaye unategemea mke wako, ikitokea leo mke anaondoka unakuishije? Roho Mtakatifu hakuja kuwafanya watu wajinga, alileta uelevu, alileta ufahamu. Sawa? Ufahamu. Ufahamu. Na kuna watu hapa ufahamu umekamatwa tu bila kuelewa. Yesu anakusaidia kwa jina la Yesu. Kabla shetani hajafanya chochote kwako, anakamata kwanza ufahamu wa kiroho na kimwili. Wewe uone hivi mtu kweli kama Samson afike mahali anakamatwa na kimwanamke, anavua nguo zake mbele ya mwanamke ambaye sio mke wake, ambaye Mungu amemkataza. Wewe mwanaume kabisa, mimi kama ni hivyo naanza kumvulia mwanamke nguo, sio mke wangu, aone mwili wangu. Why? Mwanamke kabisa kabisa unavua nguo mtu ambaye sio mume wako. Ufahamu sharibiwa. Ndio maana nasema alalaye na malaya ni mpumbavu. Kwa shetani akitaka akuweze, anakamata kwanza ufahamu wako, anakusahaulisha utu wako. Ukishajisahaulisha utu wako, basi unafanya vyovyote ambavyo havifai. Lakini walio na roho na nguvu ya Bwana ali hai hawawezi kufika mahali kuwezwa na shetani, kwa sababu Roho Mtakatifu na nguvu yake ilikuja kutusaidia. Ndio maana nasema ilileta maisha ya kiungu ndani ambayo yanatusaidia kuishi maisha ya kiungu. Hatutendi dhambi, sio kwamba hatuna mwili. Hatutendi dhambi kwa sababu Mungu aliye hai ametawala ndani yetu. Na kwa sababu ametawala ndani yetu, mwili wetu umekufa ganzi kwa dhambi, uko hai kwa Mungu aliye hai. Ndio maana wanawake wakipita huko tunaona kama miti tu, si chochote kuliko na uthamani wa Mungu aliyoko ndani yangu.
Wanaume wanapita huko, hata wangesema lugha gani, si chochote. Sasa shetani anachokifanya ni kukata kwanza ibada, ni kukata maombi, ni kukata neno. Baada ya hapo unaanza kuishi peke yako, kwa sababu vinavyomfanya Mungu aishi ndani yako ni maombi, ni ibada, ni neno. Kwa akisha kaa pembeni, anakufahamu, anakamata ufahamu. Baada ya kukamata ufahamu, maisha yanaendelea huko, unaharibikiwa. Ndio maana kwa jina la Yesu, vitu vya kulinda katika maisha yako ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Akili yako inawaza nini? Akili yako inafikiri nini? Hivyo ndivyo Mungu alivyokutarajia uishi. Ndio maana tunahitaji urejesho, urejesho wa ufahamu, urejesho wa vipawa, urejesho wa nguvu, urejesho wa ufahamu, urejesho wa ufahamu. Huwezi ukarejea mpaka, ndio maana yule mwanampotevu akasema aliporudi kwenye akili ndipo akafika mahali kuelewa. Lakini hapo akili yote ilikuwa imekamatwa, hana ufahamu wote. Leo hii makanisani imekuwa tabu sana watu, kwa sababu nini? Wamefika mahali akili shetani amewakamata. Ukiwaambia mtumikie Mungu wanaona kama haifai. Hata ungewaambia Mungu anataka ufanye moja mbili tatu, hamna. Hujawahi kuona watu wanabeza kanisani? Mungu amekwambia toa fungu la 10, unabeza. Unaingia kwenye matatizo, unaanza shughuli fyu, maisha kila siku unaumwa matatizo, ndio unaanza kushangaa nini nini? Umebeza. Unabeza mambo ya Mungu. Unabeza, tunasema mtumikie Mungu kwa nguvu zako. Unabeza, unasema mtumikie Mungu kwa mali zako. Unasema mimi nitafika mahali kufilisika. Unasema nitapata faida gani kwa Mungu? Wewe, Mungu ambaye ametuumba bure, lakini pia Mungu aliniumba bure. Cha mwisho ambacho nakiona ni cha ajabu, kuja kuniokoa mimi. Eti mimi nilikuwa miongoni mwa watu ambao Mungu alifikiri kuja duniani kwa ajili ya mimi. Nikikumbuka ndugu zangu waliofia kwenye dhambi, hivi sasa naanza nimepata ufahamu, maana mimi nimeokoka si kwa sababu yoyote, ni Mungu tu, neema yake. Na kuna ndugu zangu wamekufa hivi hivi, sina ufahamu wowote. Kuna baba yangu amekufa hivi hivi, sina ufahamu wowote. Kaka zangu wengi wamekufa hivi hivi, sina ufahamu wowote. Tunasema tu da da da, tunalia tu. Baada ya kuokoka ndo nimeanza kufikiria, leo hii kaka zangu wako wapi? Leo hii baba yangu yuko wapi? Nikisoma Biblia naona wanavyofika mahali kuteseka. Ayayaya, kinanipa kichaa kwamba Bwana hata usingenirisha ukasema tu wewe hautakula lakini uniabudu, inatosha. Yesu kwa sababu ya mali. Sipendi Yesu kwa mali. Simtumikii kwa mali. No. No, no, no. Hata angesema kwamba Mwafongo, wokovu na kutosha, sitakupa chakula, sitakupa nguo, sitakupa nyumba, sitakupa mke, sitakupa chochote, wokovu unatosha. Lakini nikipima uthamani naona uko juu kuliko vyote, katika jina la Yesu aliye hai. Ndio maana hela haiwezi kunitawala, fedha haiwezi kunitawala, mali haiwezi kunitawala. Nafahamu mimi ni mavumbi ambayo leo hii ningekuwa nateseka kuzimu. Eti nimepata neema ya kuhubiri Injili, hata kama nisingefika mahali. Yaani niseme nini? Niseme nini? Niseme nini? Niseme nini? Huyu Mungu alinipa ufahamu eti nimjue. Amenipa ufahamu. Amenipa ufahamu kwamba maisha tulionayo Mungu ndo mtoshelevu. Mungu ndo mtoshelevu. Yeah. Baada ya kunipa ufahamu naanza kujua hii ni dhambi. Baada ya kunipa ufahamu naanza kujua haya ni makosa. Baada ya kunipa ufahamu naanza kujua huyu ni shetani.
Baada ya kunipa ufahamu, naanza kujua haya ni mapepo. Baada ya kunipa ufahamu, naanza kujua huyu Roho Mtakatifu. Baada ya kunipa ufahamu, naanza kujua mbingu ni ya watakatifu. Naanza kunipa ufahamu, naanza kujua kuzimu ni kwa watu wasio watakatifu. Nataka nikwambie, baada ya kupata ufahamu, wala uwezi ukanishawishi kwa lolote, ukanishawishi kwa lolote. Sio kwamba nashindwa kutenda dhambi kwa kuogopa ukimwi, kwa kuogopa kufungwa, kwa kuogopa kufumaniwa. Hapana, sitendi dhambi kwa sababu ya uthamani wa Bwana, amezidi vyote.
Sitendi dhambi na wake za watu, sio kwamba naogopa kufumaniwa. Never. Hello? Sitendi dhambi na mabinti wa shule, sio kwamba naogopa nitafungwa miaka 30. Never. Hello? Sio hicho Bwana. Sio hicho. Sio hicho. Ni uthamani wa Bwana aliyeniokoa. Ni uthamani wa Mungu aliyeniokoa. Yuko juu ya vitu vyote kwa jina la Yesu aliye hai. Yeye atabaki Mungu wangu, atabaki mfalme wangu. Amenipa ufahamu, shetani hawezi kunichenga. Amenipa ufahamu na neno. Anasema tukose kuzijua hila za shetani. Akipita kushoto najua amepita kushoto. Akipita kulia najua amepita kulia. Hey! Oh. Oh. Ufahamu. Roho Mtakatifu anapokuja anaachilia ufahamu. Anaachilia ufahamu. Ufahamu wa kiungu ukitawala kwako, hauwezi ukafanya lolote lisilofaa. Ufahamu wa kiungu ukitawala kwako, hawezi, hawezi, hawezi. Jioni ya leo, jioni ya leo, sijui ni kitu gani kimeibwa. Inawezekana ufahamu kwa jina la Yesu. Inawezekana ni vipawa kwa jina la Yesu. Chochote kilichoibwa.
Samson akasema, Bwana nitie nguvu saa hii tu.